Maseneta wa Azimio waliondoka bungeni kabla ya waziri wa biashara Moses Kuria kuulizwa maswali, wakidai kuwa Kuria alifika bungeni kusafisha jina lake ilhali walikuwa tayari wamewasilisha hoja ya kutokuwa na imani naye, hasa kwa matamshi yake kwa vyombo vya habari na kukosa kufika bungeni. Hata hivyo, Kuria alipata nafasi ya kujibu maswali ya maseneta wa Kenya Kwanza waliosalia. Kuria vilevile alikariri hataomba msamaha kwa matamshi yake wala maandishi yake. Haya yanajiri huku mahakama ikiamuru Kuria kutotoa matamshi yoyote yanayohujumu uhuru wa vyombo vya habari. Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Waziri wa biashara Moses Kuria ni waziri kwenye mizani ya uadilifu na kwa siku kadhaa sasa amegonga vichwa vya habari akionekana waziri kwenye vita na vyombo vya habari.
Let us pray.
Jumatano, Waziri Kuria alifika mbele ya Seneti kuelezea ni yapi wizara yake ilikuwa ikitekeleza, lakini hata kabla apate nafasi, maseneta wa Azimio wakiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna walizua kuwepo kwa Kuria kwenye kikao, wakidai kuwa tayari walikuwa wamefikisha hoja dhidi yake.
And my fear is that the CS is going to use this privilege of appearance before the Senate to cleanse himself of the accusations that are contained in that motion.
Our colleagues in the minority side have never taken time to listen to any particular cabinet secretary. But today, they want to stop the rest of us who want to continue holding the executive to account.
Hata hivyo, kulingana na spika wa Seneti Amason Kingi, hoja hiyo haikuwa imejadiliwa, akimpa nafasi Kuria. Hili likipelekea maseneta wa Azimio kuondoka mara moja, wale wa Kenya Kwanza wakisalia.
As far as I'm concerned, I have not seen the proposed motion.
We are senators, and we cannot allow people to get in there and defile our house on a Wednesday morning because we are not appearing there.
I am not apologizing. There's nobody who is pro-media more than me. But I know the difference between media and what Thomas Baldwin called the prerogative of the harlot, the exercise of power without responsibility.
Alipokuwa Seneti, Kuria alidai kuwa vyombo vya habari vinatumika na wenye kampuni za mafuta ya kupikia kumdhalilisha, swala ambalo Kingi alitaka Kuria kukoma kulitumia kwenye Seneti, akisema halijathibitishwa.
The reason that there is the outcry in the media is that, in my honest opinion, is noise sponsored by these five companies which I have stated.
Those allegations, if you cannot prove them, kindly drop them. If you can prove them, go ahead and give us factual basis of those allegations.
Kuria amejipata pabaya akituhumiwa kuwa hana uadilifu kwenye baraza la mawaziri kutokana na tabia zake ambazo wengi wamezitaja kama potovu, haswa kwa kuvamia vyombo vya habari. Mahakama hapa Nairobi kwenye kesi inayosaka kumtangaza Kuria kama kiongozi ambaye hajatosheleza kuwa waziri, mahakama imeamuru Kuria kutotoa matamshi yoyote yanayodhulumu vyombo vya habari.